Ayuha alahibba, asidku munji walkadhibu muhliku. Qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, sayati alaykum umara'un fayukhbirunakum wa yakdhibuna watunkiruna wa ta'rifuna, faman ankara faqad bari'a wa man ankara faqad bari'a wa man radhiya wa taba'a. Sadaka al-Mustafa sallallahu alayhi wasallama. Mtume alituambia yati alaikum umara, watakuijieni viongozi kwenye dunia huko mnakokwenda huko huko atakuja viongozi. Fataarifuna watunkiruna, hao viongozi mtawajua kwamba hawa ndio wale aliotuambia Mtume Muhammad, mtawajua. Watunkiruna, na mtachukizwa na mambo yao hawa viongozi hawa. Fayukhbiruna wayakdhibuna lakum, watakwambieni maneno mengi lakini watakudanganyeni. Mtume kasema faman sakata fakad salima, wakishafika viongozi waongo duniani, atakaye nyamaza kimya kasalimika. Waman ankara fakad baria, atakayekataza ule uongo wao huyo ndio kaokoka kabisa na adhabu. Walakin man radhiya watabaa, lakini atakayeridhika na ule uongo na akafuata. Mtume hakuendelea, aliishia hapa. Alisema atakayeridhika na viongozi waongo na ule uongo wao na akafuata. Mtume hakuendelea, ndugu Waislamu, aliishia hapa. Na nyote mmeshafahamu, ni kama wewe ukimwambia mwanao, mwanangu, ukienda shule mapema kidogo itakuwa nafuu kwako, lakini usipokwenda kabisa kisha ukaishia hapo hapo, fihi tahdidun adhim. Umemwambia mwanao liko jambo baya litamfika ikiwa kama hakwenda kabisa huko shuleni. Na Mtume kasema atakayeridhika na watawala na viongozi waongo, ye akaridhia. Mtume hakuendelea, ndugu Waislamu. Sasa hapa tunawataka wanaogombea Waislamu wenzetu waseme kweli kwenye kampeni zao. Alhamdulillah, wako wanadamu wenzetu wanahitaji kuchaguliwa na wengine tumejiandaa kuchagua. Kuna watakaochagua na watakaochaguliwa. Kwa mujibu wa khutba hii ya leo, ninamsihi kila mtu aliyejiandaa kuchaguliwa, na maanisha aliyejiandaa kugombea, asitumie kipindi hiki cha uchaguzi kusema uongo. Miongoni mwa wagombea wanaogombea nafasi za uongozi ni Waislamu wenzetu. Wako Waislamu wengi tu wanagombea udiwani, wengine ubunge, wengine wanagombea kadha hivi, wengine baraza la uwakilishi wa hakadha. Kipindi hichi kinaitwa kipindi cha kampeni. Ni kipindi cha kampeni, kipindi cha mbinu mbinu hivi za kutafuta kuchaguliwa. Kila Muislamu mwenzangu ambaye yupo kwenye mstari huo, wasia wangu leo, toka anaanza mambo ya kampeni mpaka anamaliza, pamoja na kuona thamani ya uongozi anaoutaka, akumbuke kwamba Mwenyezi Mungu anataka aseme kweli. Pale kwenye majukwaa ya siasa akipanda, kama anamuamini Mola wake, anamuamini Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, anaiamini na siku ya mwisho, mgombea yoyote wa cheo chochote ahakikishe anasema kweli. Wasia huu ni kwa sababu imeonekana kwenye uwanja wa siasa ndio uwanja maalum wa kusemea uongo. Yaani huku kwenye siasa huku kama ndio jukwaa safi tena la halali la watu kusemea uongo. Na huo utawala wenyewe pamoja na kura na kampeni na mipango, mwisho wa siku atakayetoa huo utawala ni Mwenyezi Mungu mwenyewe Subhanahu wa Ta'ala. Al-abdu yufakkiru wallahu yudabbiru. Al-khalqu yufakir wallahu yudabbir. Lilabdi tafkiru walirabbi tadbiru. Viumbe kazi yetu kuwaza tu, kufikiri tu, kutamani tu, lakini mwisho wa siku atakayetimiza mipango sio sisi, ni Allah Subhanahu wa Ta'ala. Qala al-haqqu tabaraka wa ta'ala, kulillahu mamalika al-mulki, kulillahumma malikal mulki tu'til mulka Man tashau wa tanzi'u almulka mimman tashau wa tu'izzu man tasha wa tudhillu man tasha biyadika alkhairu innaka ala kulli shay'in qadir. Mantiki ya aya hii, uongozi, utukufu, vyote vitakapofanyika, mwisho wa siku uongozi hatoi mtu. Uongozi atatoa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na Mungu ndiyo atampa uongozi anayemtaka. Huyo mtakayemchagua awe kapita kwa halali au kapita kwa haramu, ukimuona kashakuwa kiongozi, uongozi huo kampa Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa uongozi huo ima kapewa uongozi ili nyie mnufaike, au kapewa uongozi ili Mungu akuadhibuni. Kuna wakati Allah anatoa uongozi ili nyie mkae kwenye neema, mmekwisha mfurahisha, kwa hivyo anakuleteeni kiongozi mzuri ili mneemeke. Na kuna wakati Allah analeta kiongozi wa ovyo kabisa ili inakuwa ni sehemu ya adhabu yake kwenu. Allah akiamua kuadhibu waja wake huwa anachagua mmoja wao akamfanya kuwa ndio adhabu kwa wengine. Ittaqullaha ya ikhwa wa'lamu anna sidqa munji wal kadhibu muhliku. Yaqulu tabaraka wa ta'ala wa huwa asdaqul qailina jalla jalalu, fa idha qara'ta al-Qur'ana fasta'idh billahi minash shaitan.